Akawapatia, ikiwemo shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa jitihada ambazo anazifanya katika Uislamu. Sasa huyu bwana yeye akiwa kama khatibu na akiwa khatibu mkuu wa msikiti wa Masjidi Shafi pale Ilala, mtaa wa Arusha. Huyu bwana alikuwa na desturi, alikuwa anachomoka, anakwenda kwenye majambo yake, anafanya kwa siri, anafanya, anarudi msikitini, anaendelea kusoma hutuba na anawaswalisha watu, sababu alikuwa ni naibu imamu pale msikitini miaka 2000 na 2000 na 2000 mpaka 2004. Kahudumu takriban miaka 4 pale, amefanya hiyo kazi katika msikiti ule. Lakini huyu bwana Juma Namusoma hakuishia hapo. Kilichomfanya uimamu atoke ni nini? Huyu bwana siku moja alipatikana na mmoja wa waumini wa msikiti wa Masjidi Shafii katika maeneo ya Kijitonyama. Huyu bwana akiwa amevaa pensi, alafu yuko nyaka nyaka pombe, yani yuko chaka chaka, yupo pembezoni mwa mtaro anajisaidia haja ndogo ya mkojo. Yule muumini alipita pale. Na kwa nini muumini alipita? Ni Allah alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba mnaswalishwa na mtu ambaye asiye sahihi. Huyu bwana baada ya kuonekana na yule muumini kumuona pale, alipata mshtuko mkubwa Bwana Juma Namusoma. Alipopata mshtuko akaulizwa, Shekhe Juma ni wewe? Maana yule muumini alishangaa kumuona shekhe ana kaptura, alafu usiku, alafu yuko nyaka nyaka pombe, ananuka pombe, anakojoa barabarani kwenye mtaro. Yule bwana Juma alivyomuona yule Muislamu na kumuuliza lile jambo, Juma akashtuka. Alivyoshtuka Juma yule akafanya yeye akaondoka zake. Walivyopoteana Juma, kuanzia siku hiyo hakuwahi kurudi pale msikitini, kwa sababu alijua tu tayari taarifa zitakuwa zimefika msikitini Masjidi Shafi. Haya ninayasema ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla, wapenzi wa Sheikh Kishki na wapenzi wanaopenda Uislamu na mashehe wao, ni ukweli usiopingika, na kama Bwana Juma atayakataa maneno haya, tutaleta ushahidi uliokuwa wazi kabisa. Waislamu waliokuwa wanawaswalisha pale watathibitisha huyu bwana alikuwa ni mlevi na alikuwa anaswalisha watu wakati mwingine akiwa yuko nyaka, yuko na hangover ya pombe, kwa sababu Waislamu walijua baadaye kwamba huyu jamaa kumbe alikuwa mlevi baada ya kumfumania pale na hivi Allah aliyafanya haya makusudi ili amuoneshe. Ninazungumza kama naibu amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa sababu huyu bwana akaamua kumgusa shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki, na hatutakubali amzungumzie mabaya Sheikh Kishki, na kaugusa UWAKTA, lazima tuwaeleze Waislamu wajue. Kwa hiyo huyu bwana baada ya kusikia Sheikh Kishki amezungumzia wizi unaofanyika kupitia dua, huyu bwana akakurupuka akaja. Watu lazima waelewe kwa nini huyu bwana amejitokeza kipindi baada ya Sheikh Kishki kutoa hii hutuba kuzungumzia matapeli mashuhuri wanaowaibia watu katika njia za dua, wakisema mbuzi anakufa kwa ajili ya dua, kumbe wanawachoma sindano mbuzi. Nakuja kwenye hiyo nukta. Kwanza naingia kwenye nukta hii ifuatayo. Huyu bwana alivyokuja, yeye amekuja akiwa amesimamia maneno ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, maneno ambayo yametokana kwenye hakika fadhkur uyuba nafsika. Haya maneno anasema idha aradta ama idha uridta, ukitaka kuyasema aibu za wenzako au aibu za mwenzio au ndugu yako, basi anza kwanza kusema aibu zako mwenyewe. Huyu bwana Juma Namusoma akamtolea Sheikh Kishki maneno haya ambayo yanapatikana katika ujumbe wa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa angalia vizuri. Huyu bwana anasema kwamba Sheikh Kishki kwamba ukitaka kutaja uyuba za watu wengine, si yani aibu za watu wengine, basi anza za kwako. Kisha kwenye maneno yake akasema, sisi tunashangaa sana kukuona wewe Kishki kila jambo unalisemea tu. Wewe kila jambo likifika kwako unalisema tu. Wewe kila jambo likifika kwako unalisema tu. Yaani ina maana ya kwamba anamaanisha kwamba Sheikh Kishki hata akipata habari za uovu unaofanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yake, kwamba kuna matukio yanafanyika mabaya, watu wanafanya mambo ya utapeli na ujambazi kupitia kisingizio cha dini, kwamba asiwe na haki Sheikh Kishki kuzungumzia uovu huo, ndivyo anavyomaanisha. Na hii sio sifa ya maduati na madai. Dai ukiona jambo baya, Mtume katoa maelekezo kasema ondoa kwa mkono, ukiona huwezi kwa mkono liseme. Na ndicho Sheikh Kishki alichokifanya, kusema mabaya ambaye yanayefanyika, watu wanaibiwa pesa, watu wametapeliwa, watu wamefilisika.
Kuna watu leo wamekufa kwa mshtuko baada ya kupotea kila kilichokuwa chao walivyoibiwa. Na hawa mabwana huwa hawaibi milioni 3, milioni 2. Nafikiri Sheikh Ustadhi Abdurrahman Jafari Abdurrahman ameelezea ya kwamba kuna mtu Omani kaibiwa milioni 3. Sasa huyu kaibiwa ndogo sana. Kuna mtu kaibiwa milioni 800. Na hizi naweza akiendelea kubisha huyu tutawaeleza watu mpaka mtu aliyemuibia. Na sio huyo tu, wapo wengi sana ambao wameibiwa pesa kama hizi. Sasa huyu bwana amekuja anasema Kishki, kwa nini kila jambo analizungumzia? Tunasema hivi, Sheikh Kishki ana haki zote kama dai katika maduati wa nchi hii, anapoona maovu yanafanyika, na ni majukumu ya duati kuyazungumza ili watu waweze kuyaacha au tuache zile tabia mbaya mbaya. Kwa sababu miongoni mwa haki za dai ni kuzungumza ukweli na kuzungumza mambo yanayohusu jamii. Na ndio maana jambo la hutuba likawa liko pale. Ijumaa kuna hutuba. Kazi yake hutuba ni nini? Hutuba kazi yake ni kupewa taarifa ya matukio yanayoendelea katika miji au mji ule kwa wiki nzima iliyotokea, Waislamu na kuweza kuonywa na Waislamu kuweza kuombewa dua katika hutuba, lakini pia Waislamu na kupewa mawaidha na habari mbalimbali zinazohusu masala ya mji wao. Kwa hiyo hii ndio kazi ya duati. Kwa hiyo Sheikh Kishki yupo sawa sawa. Huyu bwana yeye bwana akaja moja kwa moja bwana Juma Msoma na Msoma. Yeye kwanza akaja kumwataki Sheikh Kishki personally. Yaani yeye akamwendea Sheikh Kishki personally kama Sheikh Kishki na kuanza kumbandika sifa mbaya na kuanza kumchafulia Sheikh Kishki jina lake. Sisi tumeishi na Sheikh Kishki bwana katika da'wa. Hayo mambo ambayo huyu anayasema huyu Juma na Msoma, wallahi wa billahi Kishki hana kabisa matukio kama hayo. Leo inafika mahala anamsimulia Sheikh Kishki kwamba Sheikh Kishki alibaka mfanyakazi. Hivi kweli jamani, hata kama wewe tu unakaa unasikiza maneno kama haya, mtu mwenye akili timamu kweli, wewe unaweza ukakubaliana na mpumbavu kama huyu mlevi? Eti kwamba Sheikh Kishki alitoka usiku akaenda chumbani kwa mfanyakazi akaenda kumbaka. Aya, kwa hiyo Sheikh Kishki wanawake wote waliopo hao wote na mtu ambaye anayependwa na dunia nzima. Hivi kweli Sheikh Kishki akimtaka mwanamke kumuoa na nafasi ambayo anayo, Allah amempa nafasi hiyo, nafasi pia nazo kwenye nafasi yake za kuoa, si anaoa? Kitu gani kinamzuia Sheikh Kishki asioe aende ambake mfanyakazi? Haya ni maneno ya kutengeneza, na maneno haya yametengenezwa makusudi. Wanafikiri kwa akili yao yeye Juma na Musoma na wenzake ambao waliomtuma kwamba wanaweza wakamnyamazisha Sheikh Kishki asiendelee kuyafukua maovu. Sheikh Kishki atasema na tutamwambia mengi tu ambayo yapo ambayo watu wanayofanya dhidi ya Waislamu na hata wasio kwa Waislamu katika wizi wanaowaibia kuhusiana na habari ya dua. Kwa hiyo bwana, hili jambo kalitengeneza. Sheikh Kishki hana masala kama hayo hata kidogo. Na utakujua kwamba kwa nini kwamba haya mambo ni ya uongo. Sikiza pointi zangu katika kauli yake. Anasema kwamba Sheikh Kishki aliingia chumba cha giza kwa yule binti, maana yake mabinti alikuwa ameshalala amezima taa. Sheikh Kishki akambaka yule binti, akamuingilia binti akapata mimba. Kwa hiyo binti baada ya kupata mimba, Sheikh Kishki walichokifanya yeye na familia yake, wakamchukua yule binti kwanza, yule mwanamke wakamnunulia nyumba Tandika, anavyosema maneno hayo. Baada ya kumnunulia nyumba Tandika, wakamchukua mtoto yule wakamsafirisha wakampeleka Yemen. Sasa hapa naomba nisikize vizuri uongo huyu bwana. Katika kauli zake hapo hapo alisema Sheikh Kishki ni Msomali. Sikizeni maneno hayo. Sheikh Kishki ni Msomali, lakini yeye Usomali hautaki, anajinasibisha na Uarabu wa Yemen. Angalia maneno hayo sasa kwa makini hapo sasa, ili ujue kwamba mtu muongo ndio unaambiwa sasa kwamba unapoongopa jitahidi sana uwe na kumbukumbu, kwa sababu waweza kusema uongo ukasahau baadaye watu wakang'ang'ua wakajua ulikuwa mbona wewe mwanzo ulisema hivi. Sasa huyu bwana amesema Sheikh Kishki yeye ni Msomali, na kwa kuwa yeye ni Msomali ameukataa Usomali wake, amejinasibisha yeye ni Mwarabu wa Yemeni. Sikiza vizuri. Sasa kwa nukta hii tuangalie kama yeye amesema Sheikh Kishki alimbaka binti na yule binti akapata mimba, mtoto aliyezaliwa kwa yule binti Sheikh Kishki wakamsafirisha kumpeleka Yemen. Hapa kuna swali linasimama. Inakuwaje Sheikh Kishki amsafirishe mtoto apelekwe Yemen? Yemen ni kwa Waarabu, wakati yeye Sheikh Kishki ni Msomali. Kwa nini asimpeleke Mogadishu kwa Wasomali wenzie? Nadhani naeleweka vizuri, ujue uongo wa huyu anajiita Ustadhi Juma. Narudia tena nukta hiyo, kama Sheikh Kishki ni Msomali kama alivyosema yeye, ameingilia binti amembaka kama alivyodai. Baada ya kumbaka binti, binti akapata mimba. Baada ya kupata mimba binti yule kazaa mtoto, mtoto anafanana na sana na Sheikh Kishki. Maneno ya Juma Msoma, unamsoma kwamba huyo mtoto Sheikh Kishki na familia yake wamemsafirisha kumpeleka Yemen, kule ni Uarabuni. Sasa swali linakuja hapa, Inakuwaje Sheikh Kishki apeleke mtoto wake Yemen wakati yeye sio mwanafamilia wa Yemen, sio Mwarabu wa Yemen, bali yeye ni Msomali wa Mogadishu? Kwa nini asingemchukua mtoto angepeleka kwa ndugu zake wakina Kuso, wakina Abdiweli, wakina nani huko walioko Somalia? Hapa tayari unang'amua kwamba huyu mtu ana chuki katika kifua chake, ana hasadi dhidi ya Sheikh Nurdin hafidhahullah, Sheikh Nurdin ibn Muhammad bin Ahmed Al-Ahdali. Labda tukufahamisha kitu kimoja, Sheikh Nurdin Kishki yeye ana asli ndani yake ya Uarabu. Lazima uelewe, kubali ukatae. Ndio maana majina yake anaitwa Sheikh Nurdin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdali. Al-Ahdali ni watu wa Yemen. Na yeye familia yake upande wa baba yake ni Waarabu wa kutoka Yemen. Sasa katika hali moja ama nyingine, unapoleta contradiction stories zako ambazo ni false informations ambazo unajaribu kutengeneza ili umharibie shekhe, jaribu wale ambao wanayekutengenezea script ya kumzungumzia shekhe waambie wakuhifadhishe vizuri script yao. Umeshindwa kushika vizuri Sheikh Kishki ni mtu wa namna gani. Lakini pia Sheikh Kishki hajawahi kujitapa hata siku moja katika mitandao ya kijamii au wapi akasema mimi ni Mwarabu bwana, mimi ni hata siku moja. Sheikh Kishki tunafahamu wazi katika ukoo wake ni ukoo wa kisharifu kabisa unaokwenda silsila yake mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio chuki sisi watu wenye rangi ya Bilali. Sisi watu wenye rangi ya Bilali tuna roho mbaya sana, na huo ndio ukweli. Sisi watu rangi ya Bilali sisi tuna shida sana wallahi. Unakuwa unamfanyia chuki Sheikh Kishki, unadhania ukimtukana ukampa sifa mbaya ndio utamshusha nafasi yake. Aliyemchagua Allah kachaguliwa tu. Mwenyezi anasema wallahu faddala ba'dukum ala ba'din, Allah huwa anawafadhilisha baadhi yetu kwa wengine kwenye riski, kwenye uzuri, kwenye afya, kwenye nini. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja anampa namna yake. Hiyo nukta ya kwanza hii imebuma. Uongo uliotengeneza kwa Sheikh Kishki juu ya mtoto imebuma. Kama Kishki angekuwa kweli kazaa mtoto, yani ndio wewe ujue wewe Juma na Musoma wasijue watu ambao wanaishi naye nyumbani kwake, sitakuwa ni mambo ya ajabu haya. Acha roho mbaya wewe, mshirikina. Wewe unafanya tiba za kishirikina, ni mchawi na wewe ni mwizi. Nakuja kutoa dalili zako na sababu zako, na nitaeleza mpaka sehemu unapokaa Nairobi. Mimi ni mtu wa Nairobi, nimeishi Nairobi 16 good years, miaka 16. Najua vizuri sana Nairobi, sehemu mnazokaa wapigaji wote, na inshallah taala, kwa kuwa umechokonoa taasisi ya Al-Hikma. Al-Hikma ina malawyers wazuri, the best lawyers in this country. Ina malawyer wazuri kabisa. Kwa kuwa umeamua kuichafua taasisi ya Al-Hikma, inshallah tutadili na wewe biidhnillah. So umeamua kuingia kwa waadhiri. Oh, waadhiri wako uliowachukulia nyumba Mbagani na kusema sisi hatuna muda kumsema Sheikh Kishki. Kama tulikuwa tunazungumza kwenye grupu letu, tulikuwa tunajadiliana huyu jamaa, mnapata vizuri bwana, mpaka anamtukana shekhe, kuna matatizo gani? Na ndio maana kauli au klipu iliyoitumia ya Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Yusuf Diwani alikuwa anauliza kwenye grupu, kwani huyu Juma anamsoma ana shida gani na Sheikh Kishki mpaka afikie hatua moja kwa moja aje amtukane na kumdhalilisha Sheikh? Ilikuwa tunazungumza kitu kama sio kama tulikuwa tunamzungumzia Sheikh kwamba Sheikh ni mwizi, Sheikh Kishki ni mtu best na Waislamu wanalikubali na Allah kamuinua daraja yake. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, huyu bwana anasema ya kwamba taasisi ya Al-Hikma Sheikh Kishki imekuwa kama sehemu yake yeye ya kujipatia mali. Ni kwamba Sheikh Kishki yeye anawaambia watu masala ya ndoa. Angalieni vizuri mjue huyu mtu ana hasadi huyu. Ngozi ya mamba huyu. Ana shida kweli kweli. Yaani yeye anasema Sheikh Kishki kwamba zile ndoa za watu ambao anawasaidia wale Waislamu wapate kupata ndoa ya halali. Kwamba eti kuna Waarabu sijui wanatoa kila mtu mmoja anayeoa kwa pesa ya Tanzania milioni 50. Eti milioni 50 anapewa mwanandoa. Ai! Yaani wallahi huyu mtu ana roho mbaya sana kweli kweli. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona. Na ndio maana siku zote laana ya Mwenyezi Mungu inaposhuka kwa watu waliosoma dini alafu akaikataa dini, laana yake inakuwa kubwa mno. Na wallahi wa billahi huyu bwana na laana. Na nitakuja kueleza huko mbele kidogo. Kwa hiyo Sheikh Kishki ananasibishwa kwamba oh, yeye zile ndoa anawaozesha watu 130, watu 100, watu 110, kwamba zile ndoa wale watu kila mmoja alikuwa anatakiwa apate milioni 50 za Kitanzania. Acha uongo na hasadi na roho mbaya wewe, hasidi zandiki. Wewe umesoma dini gani wewe? Inakuwaje Tamta itoe watu vilaza kama huyu? Yaani Tamta kabisa chuo kile cha Shamsia kule kitoe watu majahili kama hawa. Mimi nashangaa sana. Eti Sheikh Kishki anatakiwa wale watu wapate milioni 50 kila mmoja. Acha roho mbaya.
Sheikh Kishki wallahi amepambana na Mwenyezi Mungu amwendelee kumhifadhi. Na hii ndivyo ilivyo kwa watu wema. Ukishakuwa mtu mwenye neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima utakuwa mahsudun, walikulli dhi ni'ma mahsudun. Kila katika kila neema inapokuwa kwa mahali neema, basi husda lazima iwepo pale. Sheikh Kishki anapigwa fitna kwa sababu ya mambo mazuri anayofanya katika nchi hii na duniani kwa ujumla. Sheikh Kishki amejitahidi sana kuwasaidia watu ambao wana ndoa. Nataka nikueleze kitu kimoja ambacho ukielewi wewe jahili, ni kwamba kabla mtu kwenda kuingia kwenye hii, amefanya mambo makubwa katika nchi hii ya dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi na Allah anamlinda. Na dalili ya kuonyesha Juma na Musoma umeharibikiwa, tizama komenti za watu wanaokomenti katika posti zako. Watu wanakushangaa, wanasema huyu mtu katokea wapi? Lakini tunakwenda kukufuatilia kwamba kweli wewe Juma na Musoma ni Mtanzania, kwa sababu ziko tetesi kwamba huyu bwana ni Mrundi, lakini tunakwenda kuzifuatilia, na inshallah tukifanikiwa, tukigundua kwamba wewe ni Mrundi, basi biidhnillahi tabaraka wa taala, jiandae, lazima tutadili na wewe, hatutaweza kukuacha uwatukane mashehe zetu. La mwisho nikimalizia kwamba tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu wote kwa ujumla, watu wa dini zote, ni kwamba kipindi hiki tunakwenda kipindi ambacho kigumu sana, kama hapa wenzetu wengine ambao wanasema wanaandaa tarehe 7 mwezi wa 7 kufanya machafuko, wala sio maandamano, kufanya machafuko. Sisi tunawaambia ya kwamba Tanzania yetu ni ya amani, Tanzania yetu ni yetu wote. Tanzania sio ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tanzania sio ya Heche. Heche ni mtu ambaye aliyeharibikiwa. Heche ni mtu aliyeharibikiwa, ni mtu ambaye kapoteza mwelekeo, mpaka kabila lake la Wangoni wamemkataa. Maana yule bwana, kuna mtu mmoja katika Wangoni alimvalisha majoho za ukubwa, eti sijui mfalme si nani wa Wangoni. Wazee wenyewe wa Kingoni wamesema kijana usitafutie sisi laana, huyu sisi hatumtaki. Kwa hiyo tunasema kwamba Tanzania sio ya Heche na Lema, Tanzania ni ya Watanzania wote, na amani ya nchi yetu ni yetu sisi sote. Tuepuke mikutano isiyokuwa na sababu sasa hivi ambayo ya kuvunja amani, tujiepushe nayo, tuwe kitu kimoja, tuilinde taifa letu, tulilinde kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu ataweza kutusimamia katika hilo. Na mwisho ni kuwaombea viongozi wetu wa serikali yetu wanaotutawala, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda kwa hifadhi, akiwemo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mama anayepambana mambo makubwa kabisa kwa taifa lake la Tanzania. Na Mungu akipenda, leo niko katika mambo ya dini tu, lakini next time nitakuja kuzungumzia mazuri yanayofanywa na Mama Samia Suluhu katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wabaya hawayazungumzii yale mazuri kwa sababu wanajua Watanzania wakijua yanafanywa na Samia, basi yale mipango yao haitafaulu. Tanzania ni yetu sote, amani ni yetu sote, na Tanzania ibaki na amani daima milele, na Mungu atubariki sote inshallah, watu wa dini zote.
Sheikh, na swali moja.
Naam.